Karibu katika mfululizo wa sehemu hii ya pili ya simulizi hii ya kweli ya maisha iitwayo Kiburi cha Uzima. Hii ikiwa ni simulizi ya kweli kabisa iliyomtokea Mtanzania Kanyerere Dingo akiwa nchini Rwanda mnamo mwaka 1994 ilipoibuka vita ya wenyewe kwa wenyewe almaarufu kama mauaji ya kimbari. Je, ni kipi ambacho aliendelea kushuhudia katika nchi ya Rwanda na aliwezaje kutoka hai katikati ya maiti zaidi ya 1000? Tafadhali tuende sambamba katika simulizi hii. Ikiwa unaisikiliza simulizi hii na kujihisi kuwa wewe ni mpweke sana, umetengwa na jamii, una mateso makali, ama labda wajiona na mikosi, mabalaa yote yanazuru nyumba yako, simulizi hii na iwe ushahidi mkubwa kwako kuwa hayo unayopitia wewe sio wa kwanza. Wapo waliopitia mengi zaidi, lakini yote yalikwisha, miaka nenda miaka rudi. Na hii ni sehemu ya pili. Maneno mazito ya mama yangu yalifutika ghafla tu kama upepo upoteavyo. Nilichokuwa nawaza ni kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nilikuwa nasafiri kuelekea nje ya ardhi ya Tanzania. Naenda kuunda historia ambayo ninaweza kuzungumza na rafiki zangu na kueleza kuwa nimesafiri kwenda nchi mbalimbali, Rwanda ikiwa mojawapo. Kwangu mimi lilikuwa ni jambo la kifahari sana, na nilijiapiza kuwa nitajitahidi kukariri mambo mengi sana kuhusu nchi hiyo jirani, na pindi nitakaporejea Tanzania nitakuwa na kitu cha kuwasimulia rafiki zangu. Wabaki wakinitazama kwa mshangao, huku wakitamani kunisikiliza tena na tena ninapozungumza. Halikuwa jambo jepesi kwa umri kama wangu kufanikiwa kusafiri tena kwenda nje ya nchi kwa kipindi kile. Tofauti na nyakati hizi za sasa ambapo kijana mdogo tu tayari anajitegemea mwenyewe katika maisha yake ya maamuzi. Wakati ule tuliwategemea sana wazazi wetu, na ile dhana ya mtoto wa mwenzio ni mtoto wako bado ilikuwa inafanya kazi. Jirani angesikia una mpango wowote mbaya, angeweza kulivalia njuga swala hilo kana kwamba ni jambo lake kabisa. Sio sasa, mtoto wako ni wako na mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Hivyo kwa nafasi hii ya kipekee katika umri ule wa miaka 24, masuala ya ndoto za mama na mashaka yake juu ya safari yangu yaliingia kichwani na kujihifadhi pahali panapotunza kumbukumbu za mambo yasiyokuwa na umuhimu hata kidogo. Lililokuwa la umuhimu wakati ule ni kufanikiwa kuingia nchi ya Rwanda na kwenda kuonana na wazazi wa yule binti wa Kinyarwanda. Safari ikaanza alfajiri. Matthew akianza kwa kunipongeza kwa kufanikiwa kumlaghai mama yangu. Yaani nikapongezwa kwa sababu ya uongo wangu. Ilistajabisha, lakini nilizipenda pongezi zile na nilizipokea. Ili kufika nchini Rwanda, tulitakiwa kupitia mkoani Shinyanga tena, wilayani Kahama, kisha tufuate mkoa wa Kagera na baadaye wilaya ya Ngara iliyopo mkoani humo, kabla ya kuhesabu kilomita nyingi za kutufikisha katika mpaka wa Rusumo ambao unaitenganisha Tanzania kutoka nchi ya Rwanda. Ni hapa ndipo kulikuwa kikomo cha kuwa Tanzania na kuwa rasmi katika ardhi ya Rwanda. Kama nilivyodhani kuwa sitafumba macho yangu, kweli muda mwingi nilikuwa natazama nje. Kila kitu kilikuwa kigeni kwangu. Hata ziwa Victoria ambalo hata nikiwa mkoani Mwanza nilikuwa naliona, huku bado lilikuwa geni kwangu. Nilikuwa najiuliza, ziwa hili ni kubwa kiasi gani? Ninaliona nikiwa Mwanza na hata nikiwa mkoa wa Kagera naliona tena katika ukubwa ule ule. Tulimaliza Shinyanga na hatimaye Kahama. Maongezi ya hapa na pale yalikuwa yanaendelea, huku mara kadhaa lori letu likisimamishwa na askari wa usalama barabarani. Mara zote Matthew alikuwa anamalizana nao, kisha tunaendelea na safari. Kwa mara ya kwanza nikaanza kuiona rushwa kwa macho yangu. Achana na ile niliyofundishwa shuleni katika somo la uraia. Askari walikuwa na njaa sana na hawakurudisha mikono yao nyuma. Kila ambapo Matthew alikuwa akiunyosha mkono wake, na wao waliupokea, ili mradi tu usiwe mtupu. Mwendo wa lori ulikuwa kuridhisha.
Kuna muda niliacha kuangalia nje, badala yake nikawa natazama Matthew anavyozipanga na kuzipangua gia za lori lile. Ilikuwa ni burudani tosha kutazama na ilinitamanisha siku moja nami niwe dereva. Kwa Matthew ilikuwa faraja kuwa tunazungumza, maana alisema kuwa kusafiri mwendo mrefu namna ile pasi na kupata mtu wa kuzungumza naye kunaifanya safari nayo kuwa ndefu mno na yenye kuchosha. Nilifurahia kuona kuwa nilikuwa nina umuhimu pia upande wake. Baadaye nilisinzia, nikaamka na kusinzia tena. Safari ikaanza kunichosha. Matthew naye alipochoka aliegesha lori tukauchapa usingizi. Yeye akikilaza kiti cha dereva na kujibwaga pale, mimi akiniacha nikikilalia kitanda kilichokuwa ndani ya gari. Nilikuja kushtuka kutoka usingizini safari ikiwa inaendelea. Matthew akanieleza kuwa tuko Ngara. Akanieleza kuwa katika wilaya ile kabila ambalo limeshamiri ni Wahangaza. Hapa akawa amenifungua akili kuwa sio Wahaya pekee wanaotawala mkoa wa Kagera, pia kuna makabila mengine. Nilianasa maelezo yale na kujiahidi kuwa nitakuwa mwalimu kwa vijana wenzangu ambao hawajawahi kusafiri. Nitawazungusha katika duara na kuanza kuwasimulia kwa kutamba kuwa naijua vyema nchi yangu ya Tanzania. Watanionea wivu na kutamani fursa hii wangepata wao na katu wasiipate. Tulipofikia mpaka, Matthew alinielekeza namna ya kujificha ili askari wa pale mpakani wasiweze kuniona. Alinieleza kuwa sikuwa na pasipoti ya kusafiria, hivyo wakinigundua nimo ndani ya lori watanishusha na kunifikisha kituo cha polisi, ama la watahitaji kupewa pesa nyingi ili waniruhusu niweze kuvuka mpaka. Nilitishika sana kusikia masuala ya polisi, na ndani ya nafsi yangu nikaanza kujilaumu kwa kukubali kufanya safari ile katika namna ya kulaghai nyumbani. Nilipojificha niliweza kusikia kila kitu alichokuwa anazungumza, lakini tatizo lilikuwa moja tu, hakuna nilichoambulia, maana walikuwa wanazungumza katika kabila ambalo silifahamu. Baada ya dakika kadhaa, lori liliruhusiwa tukaingia rasmi nchini Rwanda. Matthew akaniruhusu nitoke katika kitanda kile ambacho nilikuwa nimejihifadhi kwa kujificha chini yake. Matthew alionekana kubadilika ghafla. Alikuwa amepagawa na alikuwa anaongea peke yake kwa kabila lake. Nikataka kumuuliza kulikoni, lakini akaanza kunieleza mwenyewe juu ya hali ya usalama wa kisiasa nchini mwao. Ndugu msikilizaji, hakuna nilichokuwa najua kuhusu siasa. Hata mchakato wa kuruhusu uwepo wa uchaguzi wa vyama vingi nchini Tanzania ulinipita kushoto. Sijui niseme kuwa nilikuwa siipendi siasa ama ni ufinyu wa taarifa ulisababisha niwe vile. Hata aliponieleza kuhusu nchi yao na wasiwasi uliopo, hata sikushtuka. Nitashtushwaje na mambo nisiyoyafahamu? Matthew aliendelea kunitajia majina magumu magumu ya viongozi wao pamoja na madhaifu yao. Akalalamika pia wananchi wa Rwanda kwa kukosa subira. Kisha akalalamikia suala zito la ukabila. Alipozungumzia ukabila, nikamkumbuka baba wa taifa la Tanzania, Julius Kambarage Nyerere, alivyokuwa analilaani katika hotuba zake. Na hata katika somo la uraia tulielezwa kuwa ukabila ni sumu inayoua upesi sana na huwezi kuona dalili yake, lakini utayaishi madhara yake. Nchini kwetu nilikosa mfano wa kuoanisha wasiwasi wa Matthew katika sakata la ukabila. Kila nikitafakari, sioni madhara ya Muhaya kujisikia kutokana na uhaya wake na Mchaga kujisifia kutokana na Uchaga wake, hata Mkuria akijiona mbabe kwa sababu ya Ukuria wake. Mimi sikuwahi kuona mtu akipatwa hofu juu ya hayo majivuno. Hata mama yangu alikuwa Muha na baba yangu alikuwa Mmakonde. Kuna wakati kila mmoja analisifia kabila lake, lakini hawakuwahi kugombana. Hata chanzo cha baba kuondoka na kuoa mke mwingine hakikuwahi kuwa ukabila, maana hata huko alipokwenda alienda kumwoa Mzaramo. Ukabila unaomtatanisha Matthew ni upi sasa? Nilijiuliza huku nikiwa naendelea kuyakodoa macho nje. Sasa tulikuwa katika ardhi ya Rwanda. Aliponieleza kuwa nchini kwao makabila makubwa ni matatu, eti Wahutu, Watusi na Watwa, nilishangaa sana. Nikaanza kumhesabia upesi upesi makabila ya nchi ya Tanzania: Wasukuma, Wapare, Wachaga, Waha, Wahaya, Wasafwa, Wazaramo, Wajita, Wamakonde, Wanyaturu. Sikuweza kumaliza kabla hajanikatisha. Dogo, huku ni tofauti sana na Tanzania. Wa huku wana misimamo ya ajabu ajabu. Nimeishi Tanzania, nimeona makabila hayana athari zozote. Makabila ya kwenu yanaishia kwenye kuongoza tu. Nimekaa huko kwenu hata sijajua Rais Mwinyi ni kabila la wapi. Ila huku kwetu hadi mwenyekiti wa kitongoji lazima lijulikane kabila lake. Alinielekeza huku akiwa anaendelea kumakinika katika usukani. Kisha akaendelea. Hawa huku wanashindana nani awe rais, na kisha kuwa rais wanataka awe wa kabila lao, licha ya kuwa rais wa nchi kiujumla. Kama rais ni Mtusi, wanataka wapendelee kiuwazi kabisa Watusi na wagandamize Wahutu. Nyie huko kwenu hata nilipoenda huko Musoma sijui Butiama, sikuona Mwalimu Nyerere kama alipapendelea kwao. Yeye alipendelea nchi nzima. Kwetu sio hivyo. Alinieleza kwa hisia za kulalamika. Sikuwahi kumzoea kabisa Messi kuwa katika hali ile. Huenda alihisi hakuna ninachoambulia. Akapiga kite cha kukata tamaa, kisha akaendelea kuendesha gari. Ukifanikiwa kumuoa Bianca, mchukue mkaishi Tanzania mdogo wangu, Messi alinieleza, na moyo wangu ukapiga kwa nguvu sana alipomtaja Bianca. Huyu ndiye aliyekuwa chanzo cha mimi kupambana na kusafiri hadi nchini Rwanda. Sikufuata siasa zao, sikuyafuata makabila yao nisiyoyaelewa. Nilimfuata Bianca, nilihitaji kumuoa. Kutajwa kwa jina la Bianca kukabadili upepo wa maongezi. Nikachangamka sana. Tukabaki kujadili juu ya mahusiano ya kimapenzi na uzuri wa mabinti ya Rwanda. Mimi nitakufikisha hadi nyumbani kwao, kisha nitatapeleka lori ninapotakiwa kwenda, alafu nitakupitia baada ya siku 2. Nakwambia dogo, utatamani usiondoke Rwanda. Bianca atakuonyesha utamu wa Rwanda. Matthew alinieleza kwa furaha sana. Hali hiyo ikanifanya nizidi kupata kimuemue cha kufika ukoo anapoishi Bianca, niweze kukutana na familia yake, nijitambulishe na kujua nini kifuatacho. Ama wanadamu na kasumba yetu ya kupuuzia semi za wahenga kuwa hakuna ijuaye kesho, mimi mwenzenu nilikuwa naiwaza ndoa tu na jinsi nitakavyoishi na Bianca nchini Tanzania, huku akili nyingine ikininong'oneza kuwa hata Rwanda pakinoga tunaishi tu, hakuna tatizo, ili mradi maisha yanaendelea. Sikuwaza kuhusu ugumu wowote ambao unaweza kuletwa na familia yangu juu ya kuoa, angali inatakiwa kuendelea na masomo. Kwa wakati ule nilijiwekea msimamo kuwa aidha inyeshe mvua ama liwake jua, nitamuoa Bianca, nitamuoa Bianca, iwe isiwe. Niliwaza matamu tu, nikasahau kuwa kinyume cha utamu ni shubiri. Rwanda ilinipokea kwa utamu, lakini huo ulikuwa ni mwanzo wa kujua kuwa uchungu pia uliwahi kuwa utamu kabla hujafanya usaliti. Yakanisibu ya kuwasimulia. Sikudhani kama ningeweza kusimulia. Nilijikuta naogelea katika mifereji ya kuelekea umauti. Hata sasa siamini kama nipo hai kuwasimulia haya. Naam, majina yake ni Kanyerere Dingo, Mtanzania ambaye yalimkuta ya kumkuta katikati ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda mnamo mwaka 1994. Je, ni kipi basi kilitokea nchini Rwanda? Ni yapi basi ambayo yalijiri katikati ya mauaji ya kimbari? Tafadhali usikose kuungana nasi tena katika sehemu ya 3 ya simulizi hii ya kweli kabisa ya maisha iliyomtokea kijana Kanyerere Dingo. Kwa mawasiliano na kuweza kuupata mfululizo wa simulizi hii, tafadhali 0655 72 73 25. Asante.